Nimewamisi siku nyingi, mwezi mmoja, eh? Mwezi mmoja. No, mwezi mmoja na siku ngapi? Mama Nuru, najuaga unahesabu sana kalenda yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenimisi katika kanisa hii? Kuna ambaye kumbe nakumbuka kwa ku. Lakini nani amenikumbuka akaniombea hata mmoja? Kumbe mnanikumbuka kwenye maombi. Nani amenikumbuka akanitumia M-Pesa? Hapo wote mmefeki. Hamjanitumia hata shilingi. Haleluya. Ninawapenda, ninawakumbuka kila wakati. Anza safari ya huduma kuelekea Tunduma. Tulitoka Tunduma tukaenda Dar es Salaam. Tukamaliza wiki mbili Dar es Salaam. Tukatoka Dar es Salaam nikaenda Uganda. Nikarudi Dar es Salaam. Kwa neema tulianza mkutano Dar es Salaam, tukafungua kanisa. Na kanisa lile linaendelea pale Bunju B mwisho karibu na daraja la Dar es Salaam na Bagamoyo. Tunalo eneo pale Mungu alitupa ambalo ndilo tulitumia kuanzisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili iliyopita nilimaliza ibada pale, nikaanza safari kuja Arusha. Haleluya. Kanisa la Dar es Salaam ni zuri, linawasalimia. Limeanza na watu kama sijui hata hesabu ya wao, lakini tulitengeneza hema na hema nalo limeshakuwa dogo. Sasa tunataka kutengeneza jengo kama hili. Labda linaweza likawa kanisa kubwa kuanzia watu 100 kuendelea. Tumefanikiwa, tunavyo vyombo pamoja na viti tumevinunua. Hatukodishi kitu chochote. Jana wameshamaliza kuweka sakafu kabisa mpaka mwisho. Na Mungu ameonekana. Siku moja nafikiri Walawi mtakwenda kihuduma Dar es Salaam. Walawi mnaweza mkaenda. Wengine ni watoto wa shule, wengine ni watoto wa nyumbani kwa wazazi. Tutawaombea ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Katika toka yangu nimemwona Mungu katika sehemu zote. Ninasema kwa sababu ya maombi yenu. Sijapungukiwa. Haleluya. Ukweli sijapungukiwa. Yaani si mnaniona nina afya bado. Amen. Ni uzee tu auachi kuongezeka, ambayo ni faida. Uzee ni faida wala sio hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo afya, nimekuta familia yangu pia ina amani. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia pia kuona nyuso zenu mmependeza siku ya leo. Mungu akubariki kwa yule aliyekuja, na yule aliyemisi ibada ya leo atamisi mbinguni pia. Maana yuko mtu analala nyumbani hataki kwenda kanisani, anaweza kamisi mbingu. Unajua vitu vingine unaweza ukavisarau kwa siku, ukakuta hata mbingu umesarau tu ukaikosa. Kuna siku moja mtu mmoja aliniambia sisikiagi siku hizi hamu ya kwenda kanisani. Nikamwambia pole. Biblia inasema msiache kukutanika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kumuona mchungaji Charles Bishop pamoja na watumishi wengine wako kwenye ibada hii, Malia na Moses upo? Nimemwona mzee Francis Pastor. Mungu akubariki papa. Bado Mungu anakutia nguvu, naona neema ya Mungu bado ni kubwa kwako. Amen. Geuke jirani yako mwambie hata na wewe nimeona vyema kukushukuru umefika. Asubuhi ya leo nataka tuzungumze neno moja fupi. Amen. Ondoa vitu vinavyokusababisha usiende mbali. Ondoa vikwazo vyako mwenyewe unavyovitengeneza. Yaani ni wewe unavitengeneza na vinakusababishia usiende popote. Unatakiwa uende kwenye level nyingine, kwenye dimension nyingine, kiroho na kimwili. Unaweza ukawa na manyang'anyanga kichwani yanayokupelekea kushindwa kwenda mahali. Mawazo mawazo, maneno maneno na lugha lugha za kibinadamu. Jaribu kupunguza wingi wa maneno yasiyo na maana mdomoni, maana yawezekana kwa yayo usifike mahali popote. Tunaenda sawa sawa? Jitamkie maneno ya kukupeleka mbali. Unatakiwa uvuke kiwango. Bwana asifiwe. Israeli safari yake ya kwenda Kanaani walijitengenezea maneno wao, na matokeo yake hawakufika Kanaani. Hawakwenda kwenye level yoyote ya kuongezeka kiroho. Walipoona maji yameisha, walilalamika. Waliposikia hamna chakula kimepungua, walitamani Misri tena. Walitengeneza wao maneno yaliyowapelekea wasifike kwenye hatima yao. Unaweza usifike popote, si kwa sababu kuna wachawi wanakuloga. Si kwa sababu kuna laana ya ukoo inakufuatilia. Lakini unaweza ukajikuta huendi popote na hufanikiwi kiroho na kimwili. Ni kwa sababu moja tu, wewe mwenyewe una maneno yako. Ili uvuke vikwazo, punguza wingi wa maneno, uwe msikilizaji. Yakobo anaongea. Tunaenda sawa eh? Usitamke mengine ya watu, ya kwako mwenyewe umeyashindwa. Tamka mema, hata kama unayaona mema ni machache, yakumbuke. Usizoee kuyasema mabaya. Walikuwa wameanza safari vizuri wakiwa pamoja Israeli, lakini waliofika Kanaani ni wawili peke yao. Tunaenda sawa? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Waliofika kwenye hatima yao only two people kwenye watu 200, milioni 2. Kilichowaponza sio mambo mengine. Ukiona mdomo una maneno mengi, weka maji mdomoni, Waswahili wanasema. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Iko njia moja tu ya wewe kuendelea mbele, ya wewe kuvuka vikwazo. Moja tu. Amen. Ongeza bidii ya maneno ya Mungu kinywani mwako, utafika mbali. Kila anayekuletea maneno kusikia kama sio ya Mungu, muondoe asiwe rafiki yako. Usimshirikishe mtu mambo mazuri wakati hapendi mambo mazuri ya kwako. Atakushirikisha mabaya ya watu wengine na utaingia kwenye vikwazo. Nimeona ulimwengu wa Wakristo wengi hawavuki, hawaendi mahali. Kitu kingine nimeandika hivi: maneno hufunga mbingu yako. Mnanisikia watu wa Mungu? Maneno hufunga mbingu yako isiachilie baraka, na maneno Ufunguo wa mbingu yako ikaachia baraka. Wana wa Mungu, sawa sawa, eh? Ukiwa mtu unayesimamia neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, adui hakuwezi. Yesu anasema kwenye Luka, naitaga sijui nisemeje, Luka 4:4, Luka 4:4 ni mahali pa kwanza pa ushindi. Alipokuja katika mwili Yesu alionyesha mahali pa kwanza pa ushindi. Yesu akajibu, imeandikwa. Sema amen, amen. Haleluya. Imeandikwa kwamba mtu atafanya nini? Hataishi kwa mkate tu. Kama uko pamoja na mimi sema amen. Hebu sema asante Yesu, nitaishi kwa neno lako. Ili uweze kuona mwendelezo mzuri wa maisha. Ishi kwa kitu kimoja. Namba moja, ishi kwa mujibu wa neno. Haleluya. Luka 4:4 na Mathayo 4:4 zote zinaitwa mlango. Maandiko haya mawili. Nilinunua gari la mke wangu analolitumia. Haleluya. Kwa kuchagua namba, nikaitaka namba ya gari lake kwa sababu ni mlango. Mnanisikia eh? 4 ni mlango. Watu wa Mungu mnanisikia eh? Nikaitaka namba kabla ya magari mengine sina. Nilianza na gari yake. Haleluya. Nikaichagua kwa sababu ya namba, si kwa sababu ya uzuri wa gari. Nilitaka namba ya gari yake ili iwe mlango kwa ajili ya vitu vingine vije vya kuhusiana na usafiri wa magari. Mlango ule ulipotokea hiyo gari 4 4 ya kwake, ndipo ilipotokea magari mengine kwa mwaka huu, hayakuchelewa. Namba 4 ni namba ya mlango. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Sema amen, amen. Na namba 4 inasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno. Mungu anataka uishi sio kwa sababu ya vitu unavyo au kwa sababu watu wana vitu. Ishi kwa sababu kuna neno. Anza na neno la Mungu maishani mwako siku zote. Kwenye eneo lako hilo utashinda. Sema amen, amen. Iko hivi, Waisraeli wakataka nyama, wakamlalamikia Musa, nyama, nyama, nyama jangwani. Nao walipopewa nyama walikufa wote, ziliwanyonga shingoni. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lako la uhitaji namba 1 liwe ni Mungu katika neno lake. Mungu alifanya hivi, Israeli kila siku watakula mana. Haleluya. Ilikuwa inathibitisha neno mana kwao ni neno la Mungu maishani mwao. Jitahidi ku make sure kwamba neno la Mungu liko kwenye maisha yako kila siku, asubuhi hata kabla hujalala. Sema amen, amen. Piga makofi kwa Yesu kabisa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen basi watu wa Mungu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 3. Akawatweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyejua wewe wala baba zako hawakujua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Lugha nzuri sana, anasema Mungu alikuacha usikie kupungukiwa. Amen. Alikuacha usikie muhitaji, njaa, ili akupe wewe kitu kitakachoweza kukusaidia wakati wa mbele, ili akufundishe kwamba wewe hauhitaji vya mwilini zaidi ya vya rohoni. Kwa hiyo akampa mana ili amwonyeshe anahitaji vya rohoni. Sema amen, amen. Na kusema vya rohoni, akamwambia bali uishi kwa kila litokalo katika kinywa. Vuka maeneo yako ya vikwazo. Mahitaji yako yasiwe vikwazo vyako, yawe daraja lako la kupita. Sema amen, amen. Kupungukiwa kwako kusiwe majaribu kwako. Shika neno kwanza. Sema amen, amen. Utaona unavuka lile jaribu. Usiruhusu majaribu yako ya kufanya wewe kuwa katika majaribu wakati wote. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Hagai sura ya pili. Hagai sura ya pili mstari wa 16. Kwa haraka, Bwana Yesu asifiwe. Hagai sura ya pili mstari wa 16 inasema hivi: katika wakati huo wote mtu alipofika chungu ya vipimo 20, palikuwa na vipimo 10 tu. Na mtu alipofikia shinikizo apate kuteka divai ya vyombo 50, palikuwa na divai ya vyombo 20 tu. Naliwapiga kwa ukavu na ukungu na mvua ya mawe katika kazi zote za mikono yenu, lakini hamkunielekea mimi, asema Bwana. Tafakarini na waomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 24 ya mwezi wa kenda, naam tangu siku hiyo ulipowekwa msingi wa hekalu wa Bwana, tafakarini hayo. Je, mbegu ingali ghalani? Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haukuzaa kitu. Tangu siku hii ya leo nitawabariki. Semeni amen, amen. Mungu anataka iwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna makwazo, kuna sababu ya mimi kuongea, lakini maneno yale ya mimi kuongea, angalia yasisababishe Mungu Asishindwe kufanya kitu. Amen. Kupungukiwa, kukosa, kutokuwa na kitu, usifungue mdomo wako. Mungu akaacha kutoa baraka. Wana wa Mungu, mnanisikia? Sema amen, amen. Ndugu zangu, mama huyu amekuwa faraja sana kwangu. Hautaelewa. Kwa baadhi mnaweza mkaniona kama ni mtu ambaye ninafanikiwa kwa sababu ninaenda kuhubiri. Mara nyingi namwambiaga hivi. Namwambia hivi, nimeenda kwenye mkutano na hamna watu. Unanisikia? Hii baki nayo imeamua. Wanaonisikia mnipungie. Okay. Kila nikienda namuonyesha sijaridhika. Sijaridhika. Mnamsikia eh? Ni sehemu chache sana namwambia nimeona maandalizi ya mkutano na watu ni wengi. Sehemu nyingi sijaridhika. Ananiambia hivi, usiangalie wingi wa watu, fanya kilichokupeleka. Akishasema ile, nasikia kuchanganyikiwa. Huyu mama haelewi. Najaribu nimweleweshe aone kuvunjika moyo kwangu. Tunaelewana eh? Lakini yeye haonyeshi kuvunjika moyo, anaonyesha kunitia nguvu. Mhubiri hata kama ni mtu mmoja, usione vibaya. Ananinyima usingizi huyu mama. Haleluya. Ukweli, ninamaliza mkutano na yachukua maneno yako, na nyamaza, naanza kufanya alivyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Ninahubiri kama nahubiri makutano ya maelfu. Namaliza mkutano, mara nyingine najitegemea nauli yangu. Haleluya. Lakini nikianza safari kuondoka, kwenye simu zinaingia message za kila ninachokihitaji kimeshalipwa tayari, mpaka zaidi ya mwezi mzima ninalotazamia kwamba ningehitaji jambo fulani, Mungu ameshanipa tayari. Ninagundua kwamba sio wingi wa watu unaonibariki watu, unaonibariki mimi, bali ni lile kusudi la Mungu nikilisimamia ndio linaleta baraka kwangu. Jitahidi kuruhusu baraka za Mungu zije kwako, usifunge mbingu yako. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Inawezekana. Anasema hivi, wakati wote Mungu alifunga chungu, akaweka vipimo tofauti na wewe unavyopima. Wanaenda wana vipimo 50, wanakuta vipimo ni 20. Matazamio tofauti. Watu wa Mungu tunaelewana? Haleluya. Unatazamia utakuta vipimo 100, unakuta vipimo 50. Moyo. Haleluya. Lakini mwisho hapa anasema tafakarini, naomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 20 ya mwezi wa 4 wa kenda, na tangu siku hiyo ulipowekwa msingi wa hekalu. Anaonyesha mbegu iliyoko ghalani na mzabibu na mtini na komamanga na mzeituni huzaa. Tangu siku hiyo nitawabariki Wewe usione 50 ukitazamia 100 ukaongea. Haleluya. Wana wa Mungu, tupunguze, tusiongee, tutafunga mbingu. Kubaliana na kila neno la Mungu, usilipinge. Ninarudi wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nafika nyumbani, moyo umeinama. Mama ananiambia, kwa nini unahuzunika? Namwambia sikuenda nikarudi kama nilivyotazamia. Ananiambia hapana, kila ulichokifanya umepanda, utavuna bado. Mshukuru Mungu umepata mahali pa kupanda, maana wengine walipofika mahali pa kupanda hawajapanda. Kama unahubiri, ona umepanda, na siku moja utavuna. Na kweli nakwenda kukaa baada ya miezi miwili, naona majibu yanatokea. Shangilia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Kama kuna mtu ananisikiliza, mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nasoma kitabu cha Mathayo. Naenda kumaliza. Zamani Marko sura ya 6. Mvua njoo na baraka zetu. Marko 6:38 mpaka 44. Marko 6:38 mpaka 44. Biblia inasema hivi, akawaambia, mnayo mikate mingapi? Hapa nyuma kwenye mstari wa 37 Yesu anawaambia waende wakawape watu chakula. Wapeni watu chakula. Wapeni watu mikate. Alafu akasema tu kwa haraka, hatuna kiwango cha kutosha kuwapa watu. Nataka twende kwenye dimension nyingine, twende kwenye kiwango kingine. Sema amen kwa. Wanaangalia akiba walionayo. Yesu anawauliza, kwani mnayo mikate mingapi? Haleluya. Sema amen, amen. Akawaambia, nendeni mkatazame. Mkutano ni mkubwa, kiwango alichonacho ni kidogo. Mtihani, wapeni watu hawa wale. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, mnanisikiliza? Mtihani unasema hivi, waketisheni watu chini, wapeni chakula wale.
Wakamwambia mwalimu, hata dinari 200 haitoshi, ndio akiba iliyopo kuwapa watu hawa wakala, hata mmoja wao atashiba. Akaambia mnayo mikate mitano. Wakaenda wakaangalia, wakaleta majibu, wakasema mikate mitano na samaki wawili. Hapa ni mahali pa kuvuka kiwango. Sema amen, amen. Hebu nyanyua mkono juu na sema kwa jina la Yesu. Sema lazima nivuke kiwango. Nisikilizeni basi vizuri. Nina mkutano wa watu 1000 hapa. 1000 pale Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam. Na wamekuwa ni mahali pa baraka sana. Tunapofanya ibada asubuhi, tukiwaangalia watu, tunaona wengine wanatoka Kigamboni, wengine Chanika, mbali, na wanatamani wabaki kwenye kipindi cha jioni. Amen. Wanatamani. Sasa tunaangalia mchana waende kula wapi, wataenda wapi? Wengine wanatoka Bagamoyo, mnaojua Dar es Salaam, Kigamboni. Wengine wamekuja na watoto na familia zao. Namuita Joshua Mlelwa, una kiasi gani? Joshua ananiambia hatuna pesa isipokuwa 40,000 peke yake. Naambia sawa. Tunamuita mpishi. Haleluya. Nawaambia hivi, kesho tunataka kanisa zima wale. Sina pesa. Haleluya. Sina shilingi. Tunataka kanisa zima wale mchana. Alafu cha ajabu ni hiki. Mwanzo kabisa tulianza hivi. Nilimwita mpishi wakati tunaanza kabisa mkutano. Tunaanza mkutano. Sio tumeanza kanisa, tunaanza mkutano. Kaa chini hapa. Tunataka vikombe vya chai, tunataka masahani, masufuria ya kupikia, tunataka vijiko, tunataka vyombo vyote. Akaniambia vyombo kiasi gani? Nikamwambia hivi, sahani zisipungue 100 na vikombe. Sasa fikiria, sikuwa na wazo kama nitawalisha na watu. Kwa hiyo sasa tunavyo vyombo, tunaanza ibada Jumapili, chakula cha mchana watakula hapa. Je, chakula kipo? 40,000. Joshua, hamna shida. Pishi. Kesho asubuhi mapema nitakupa pesa. Sina pesa. Nitakupa pesa. Uende ukanunue mchele wa kilo 100, kilo 20, kilo 10 kutosha watu 100. Nyama kilo 5. Sijui hii tunaweka mahesabu. Ile mahesabu inafikia mtumishi 300,000. Naambia no problem. Sina. Ninaondoka naenda kulala. Naona simu inaingia pap message. 350,000. Budget nimeiandika. Nimeenda. Hawa wote hawa wanajua ninayo pesa. Tunaelewana? Kumbe sina. Naenda kulala.
Nasoma maandiko, ninaomba, naomba, naliangalia lile kapu kule kwenye eneo la kanisa, naliona limejaa. Nasema Mungu hajaniaibisha. Ikifika asubuhi, M-Pesa imeingia kutoka mahali, nampigia mpishi simu na mke wa Joshua, kimbieni sokoni, wanaenda kufanya haraka, wanatengeneza. Mara mbili mara tatu nimeona huo muujiza. Na hapa naona hivi Mungu anakuuliza wewe sasa, una kiasi gani cha kuwalisha hawa? Sasa mimi nikajipima hivi, sema amen, amen. Haleluya. Nikajipima hivi, kumbe nina kipawa cha watu 100 pasipo pesa mfukoni. Halo? Haya, mwangalie mwenzako, muulize, jipime, jitathmini, una kiasi gani? Kila kiasi kidogo kichukue hivi, kizidishe kwenye hesabu ya wewe unachokiona kwamba nguvu yangu ninaweza watu 5,000. Yesu akawaambia wanafunzi, watu hawa wanaume ni 5,000, hesabu ya wanawake na watoto iko ndani inawezekana 20,000. Samaki wawili, mikate mitano. Yesu akajua hichi ndicho kipimo. Kama kuna Mkristo atakachoelewa hawezi kulalamika tena ya kwamba nilicho nacho ni kidogo, kumbe nilicho nacho kinaweza kikafanya kuwa kikubwa kwa maelfu ya watu. Usishinde kutenda mambo makubwa kwa kiwango ulicho nacho kidogo. Tenda hicho hicho kidogo kinaweza kikazaa kikubwa. Usilalamike, usiongee maneno ya kusema hamna, usiseme siwezi. Ongea neno la Mungu. Yesu anaambiwa geuza mawe yawe mkate. Anasema tatizo sio mawe, tatizo sio mkate. Lazima niliangalie neno ndilo linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, litafanya muujiza. Na mimi natamani wewe usibaki ukiongea ukawaambia watu mambo yako, ukiwaambia mimi sina, ukimwambia yule mtu mwingine yule anajivuna. Angalia kilicho kwako, utavuka mbali, uvuke. Sitamani ubaki pale ulipo. Kiwango chako ni hichi. Sema amen, amen. Hebu sema hichi ndio kiwango changu. Haleluya. Anauliza Yesu, how many bread you have? Tunaenda sawa eh? Alafu akaambia go, nenda mkaangalie mlicho nacho. Wakasema hivi, tuna mikate mitano na samaki wawili. Usiogope ukiona unacho kidogo. Kwenye kile kidogo Mungu anafanyaga miujiza. Usiuzuie muujiza wako kwa kulalamika. Usizuie baraka zako kwa kuongea ongea. Funga mdomo, zungumza neno la Mungu litafanya kitu. Zungumza, maana mtu ataishi kwa neno, hataishi kwa kile anacho nacho. Mungu hufanya miujiza. Sikiliza, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru. Kila ulicho nacho lazima kiingizwe katika ulimwengu wa roho. Kikiingizwa kwenye ulimwengu wa roho, hapa chini utajikuta una mtaji, una baraka za kulisha maelfu na maelfu na maelfu katika mikono yako. Ngoja niwaambie, Yesu hakugawa mikate. Aliwaambia watu, waketisheni watu, wapeni watu. Wewe ndio unaye mikate mkononi. Hesabu kuzidishwa sio ya kwako, mwachie yeye atazidisha. Kubali mikono yako itumiwe na Mungu kwa ajili ya kuwapatia wengine, kwa ajili ya kuongeza baraka kwa wengine. Achilia mikono yako itumike kwa ajili ya watu wengine. Piga kelele, sema amen. Yesu hakuchukua mkate hata mmoja akawapa watu, lakini kile walichonacho watu ndicho kilichoongezwa. Na Yesu akasema, hicho ulichonacho mkikitumia vizuri, hawa watu watashiba. Nataka nikuaminishe, hatuishi kwa sababu tuna pesa.
Sema amen, amen. Hatuishi kwa sababu tuna mali. No, tunaishi kwa sababu tunalo neno. Mnanisikia wapendwa? Sijui kama mmeshika hii hali ninaongea. Ninaongea katika ulimwengu wa roho mbali sana. Haleluya. Ninaongelea ulimwengu wa roho mbali sana. Yaani siishi mchungaji mimi nikiangalia mfuko wa sadaka wa kanisa au mfuko wa sadaka wa kanisa la mahali naenda. Sahau. Provision nilionayo, sikilizeni vizuri, baraka nilizonazo ni kwa sababu huku ndani Mungu amenipa 15,000. Si mnanisikia eh? Hii 15,000 nimempa mtu. Amen. Okay. Ndio nilikuwa nayo, ndio walimwambia Yesu hivyo. Hatuna zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Kumbe hii 15,000 ina neno la Mungu ndani. Sema amen, amen. Ina nguvu ya Mungu ndani. Ina muujiza wa Mungu ndani. Lakini ningeing'ang'ania nikasema sina nyingine, nitaishije? Mungu angeniacha. Lakini nilipoitoa Mungu akasema, hukutoa kwa mwanadamu, ulinipa mimi. Wakamletea majibu, tuna mikate mitano na samaki wawili. Akaichukua yeye Yesu. Sema amen, amen. Alipoipeleka ulimwengu wa roho, haikuwa mikate mitano, ilikuwa ni makutano maelfu waliokula na kushiba. Ninaamini unacho kipawa mkononi mwako. Ninaamini unayo baraka mkononi mwako. Ninaamini unayo nguvu mkononi mwako. Lakini isikucheleweshe kwa wewe mwenyewe kutokuielewa. Hebu ielewe nguvu uliyoko nayo. Inawezekana ndio kidogo na hakuna kitu kitakachokutosheleza, ila kinaweza kikafungua mbingu. Piga kelele, sema mbingu inaweza kufunguka. Nisikilize ndugu zangu, Yesu alisema hivi, na mtu yeyote atakayewapokea akawapa ninyi ingawa kikombe cha maji. Kumbe bado kikombe kimoja cha maji, haleluya, kinaweza kikanipa thawabu. Tunaelewana watu wa Mungu? Watu wengi wanafunga mbingu zao kwa kuongea. Usifunge mbingu yako. Sema amen, amen. Mstari wa 42 unasema wote wakala wakashiba. Sasa iko hivi, wakala wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12, vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Sikiliza hii lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli, watu wa Mungu, sikiliza vizuri. Huu ujumbe nimefundishwa na Mungu mara nyingi. Mnanisikia watu wa Mungu? Sio mara moja, sio mara mbili. Naweza nikafundisha ujumbe huu zaidi ya mara mbili kwa wiki au mara tatu. Ifike mahali usikione kile ulicho nacho hakiwezi kufanya kitu kwenye maisha yako. Changanya neno la Mungu kwenye maisha yako. Ukichanganya neno la Mungu tu, kile kidogo kinaweza kaa kikubwa. Mungu akanifundisha hivi. Amen. Kwenye kile utakachomwamini Mungu nacho, mshukuru Mungu nacho. Tunaenda sawa sawa? Sema amen, amen. Kuna mtu mmoja, nisikukwaze, lakini alinipigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, tena swali niambia, nilikuwa na dola 500 nilipoenda Kongo. Nimetoka hapa, nikamwambia mama, naomba nipe, nikisafiri nje ya nchi sijui huko kunaendaje. Mnanisikia? Nikamwambia naomba nipe dola 500. Naenda Uganda, nitalala siku mbili tatu, nitachukua ndege nitaenda Kongo. Na nitakaa kule karibia mwezi. Niliondoka na dola 500. Sikuitumia, nikafika Uganda.
Mtu mmoja akanifuata, akanipa dola 200 pale Uganda, ikalipa gharama yangu ya hoteli na chakula. Nikawa sina tena gharama ya kulipa Uganda. Sasa pochi yangu ina dola 500. Mnanisikiza watu wa Mungu eh? Sema amen amen. Wana wa Mungu, haleluya. Nimefika kwenye mkutano, nimehubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ninayo amani, ninacheka, ninayo furaha. Sina hofu. Nina dola ngapi? Dola 500 kwa Tanzania ni 1,200,000. Ni hela. Utakuwa na hofu wakati unayo hela hapa. Hata sasa hivi mkiniambia mkutano amefunga, mimi nitarudi tu nyumbani. Si ninayo hela? Sasa kilichotokea, sauti ikaniambia hivi, unamwona yule mtumishi wa Mungu pale? Kaambia ndio. Mpatie hiyo dola 500. Nikakunja uso. Nikamwambia haya mazoea sasa yametokea wapi kumpa mtu dola 500 ambaye mimi mwenyewe nahitaji. Sauti ikaniambia mara ya pili, mpe bila kuchelewa. Nikasita, sikumpa. Yule mtu akaletwa ili nimwombee. Sasa wakati anakuja mimi sijui kama anakuja kwa ajili ya kumwombea. Nikajua amekuja kuidai ile dola 500. Nikamwambia samani, hebu njoo pembeni. Habari ya leo? Wewe ni mchungaji ndio? Samani, roho yangu haina raha. Nikampatia. Akapiga magoti, akaniambia ulijuaje? Mke wangu yuko hospitali, anatakiwa ajifungue, sina hata faranga moja, sina pesa yoyote. Nilikuwa namuomba Mungu nitatokea itakuwaje? Sasa mimi nakimbia hospitali kulipa gharama mama afanyiwe kazi ya upasuaji. Nikasema ala, kulikuwa na mama anatakiwa ajifungue na mimi ndio nilikuwa nazuia asijifungue, asifanyiwe upasuaji. Namaliza kutoa, roho yangu imeinama inama hivi. Nawaza sasa dola 500 sina, ujasiri wa kukaa huku tena sina. Simu ikapigwa. Tuko kwenye gari. Tuko kwenye nini? Kwenye gari. Aliyepokea sio mimi, ni simu ya coordinator wangu. Nikaona anaongea kilugha ya kwao, Kifaransa, Faransa, Faransa, Faransa. Papa, pokea simu hii. Nani? Papa fulani. Akaniambia, ala. Hey, mtumishi wa Mungu. Tunaongea sasa Kizungu. Akaniambia nimefurahi umekuja Kongo. Nimefurahi sana na mimi natamani ningelikuja kwenye mkutano lakini siwezi. Ila nimetuma pesa. Nimetuma nini? Ile hesabu aliyonipa hiyo jamaa. Nikasema Mungu wa Israeli, nilikuwa na mikate mitano na nilitaka kuizuia. Sikujua kuna vikapu 12 vitajaa baadaye. Hebu Mungu akufanyie muujiza, usicheleweshe kwa sababu ya maneno yako ya manunguniko. Sema amen, amen. Kuna baraka unazo na usizicheleweshe. Tunaenda sawa? Nikampigia mama simu. Mama akaniambia, si nilikwambia tumika tu. Sema mama angelijua roho yangu sahihi ilipo iko juu ya paa, ile furaha. Nikaona libahasha. Sasa wewe hujawahi kukutanaga na hiyo bahasha, hujawahi kuiona hiyo bahasha. Muombe Mungu uione hiyo bahasha. Haleluya. Unaweza usione kama mimi ninavyoiona kwa njia hii, lakini kuna njia Mungu anaweza kaitumia bahasha yako ikaja kwa njia nyingine. Baraka zako za watoto zikatokea, watoto wako wakainuliwa, wakaweza kufanya kitu kwenye nyumba yako ambacho hakuna mtu anaweza fanya. Wewe kubali tu kile kile kile. Mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Usisite wakati Mungu anaongea na wewe. Sema amen, amen. Nawaambia ukweli, badilisha maeneo yako ya ukazi. Toka mahali ulipokwama, toka mahali uliposhindwa, badilisha maeneo yako. Sema amen, amen. Natazamia kuona muujiza kwa watu hapa. Ikiwa kuna vikapu 12 mahali vinakusubiri, usicheleweshe hiyo vikapu 12. Nataka ukaanze kufanya makusanyo.
Biblia inasema wakakusanya. Haleluya. Naomba Mungu akupe makusanyo. Mwangalie mwenzako, mwambie makusanyo ya mwezi wa kwanza, ya mwezi wa pili, ya watatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, unakusanya tu wa nane mpaka mwezi wa 12. Hivyo vikapu watakapokuangalia watasema hakika huyu sio mwanadamu amefanya hii kazi, ni Mungu mwenyewe amefanya. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Nataka iwe hivi kwako, sema amen. Anza kuangalia neno linasema. Usiangalie udhaifu wako ukashindwa kufanya. Usizuie kwa maneno yako. Usiponde muujiza wako kwa maneno. Fungua mbingu kwa maneno yako, nayo mbingu itaongea. Sema amen, amen. Sasa mimi naongeaga hivi. Roho wa Mungu akupe vipawa. Unanisikia? Sijui kwa nini naongeaga hivi. Okay. Ndio hesabu yangu ya kiroho. My spiritual mathematics. Naona namba 5,000 wanaume. Mnanisikia? Hapa Mungu ameweka wanaume, akanificha wanawake na watoto. Lakini ni hesabu ya mathematics ya kiroho kwa kila atakayeamini. Mlioko hapa mnaweza mkaanzisha miradi, mkaanzisha kazi, na matokeo yake ukaweza kutumia watu zaidi ya 5,000 wakifanya kazi chini ya kampuni yako, chini ya biashara yako. Piga kelele, sema amen, amen. Ngoja nikwambie, kila mtu atakayekula atakuwa amezalisha kwako. Halo? Nisikilize tena kizuri. Kila mtu atakayekula pesa ndogo utakayeweka mkononi mwake, kijiko cha chai, chochote mkononi mwake, atakuwa amekuzalishia vikapu 12. Kwa hiyo usicheleweshe baraka kwa sababu unakuwa mchoyo. Kama mimi. Mimi nilikuwa mchoyo mpaka naambiwa na Mungu mara tatu. Ujue hii ni hatari. Mwambie mwenzako usingojee mpaka mara tatu. Mara tatu. Mara tatu. Niliwahadisiaga wakati ule nilipokwenda Kongo pia. Nikawa namwambia Mungu, nipe tu dola mia ngapi? 200. Mnakumbuka muujiza? Sijawahi kuambia hapa. Ninasafiri ninaenda nchi ya Kongo. Safari ya barabarani kwenda huko ndani ni safari ya masaa mingi, barabara ya vumbi. Nikaanza kuona ni misitu, sioni nyumba, misitu, sioni nyumba. Nikaanza kuhisi mashaka, sijaja na pesa huku na sasa ninaenda mahali ambapo sina uhakika kama nikirudi nitapata na nauli ya kurudi nyumbani. Nikaanza kumwomba Mungu dola mia ngapi? 200. Nikamwambia ukinipa dola 200 nitahubiri kuliko unavyotazamia. Namwambia Mungu kabisa, nitahubiri hata kama ukinipa mtu mmoja nitahubiri kuliko unavyofikiria. Nipe tu kwanza 200. Kwa hiyo maombi yangu barabarani, nipe 200, 200, 200. Nimefika kwenye huo mji tayari giza limeshaingia. Basi ziko kama 4 5 zimeleta watu wa kunipokea nje huko katikati ya pori huko. Pikipiki kama 100. Nikasema, kuna watu huko. Nikasema hawa watu Mungu, nipe dola. Waliponichukua kunitembeza kunipeleka mahali pa kulala, nikakuta mlango tunaoingia ni nyumba moja nzuri kuliko kawaida. Hapa tunaenda kulala. Sema, hapa ndo tutalala. Bah, Mungu nitalala mahali pazuri. Nilikuwa na hofu nitalala wapi? Alafu nikamwambia Mungu usisahau dola 200. Nimeingia kule ndani, tumekaa, tumesalimiana, nimepewa juisi ya kunywa. Watu wamenifurahia. Kila mtu anafuraha na mimi, wachungaji na watu wengine. Nikamwambia Mungu, don't forget. Akanichukua kijana mmoja anaitwa Martin.
Akanivuta pembeni. Akaniambia naomba papa tuongee kidogo. Nikamwambia ndio. Shida gani? Akaniambia sikiliza papa. Mimi nimeoa miaka 7. Na mke wangu tumeisha hatujapata mtoto. Naomba uniombee nipate mtoto. Nikamwambia hiyo haina shida. Akaniambia na sadaka yangu. Akatoa bahasha, akanipa sadaka. Ilikuwa ni nzito. Ule uzito nikadharau. Nilidharau huu uzito. Huyu anajua makuta. Nikajua ni makuta, sio dola hii, ni makuta. Nikaenda kulala. Nikaiweka bahasha pale, siangalie. Huku namkumbusha Mungu, nipe dola. Bahasha sifungui. Najua ni pesa za Kikongo ambazo inawezekana sio hata dola 50 haifiki. Huku na mawazo, nipe dola. Saa 7 usiku nimeenda haja ndogo. Nimerudi. Sauti kaniambia hivi, kwani unadharau hiyo bahasha? Si uiangalie. Nikaenda kaichukua, kuifungua dola 1000. Nikasema, nilikuomba 200, kwani unanipa 1000? Sasa niletee watu. Sasa kesho asubuhi leta mkutano. Nikafurahia usiku naimba tu sasa. Siombi tena. Na 1000 na niliomba 200. Nikaenda wiki nzima sijapewa. Asubuhi ile nimeamka. Nikasikia tena mlango unagongwa. Nikafungulia, chungulia dirishani, nikasema ni yule kijana wa jana usiku. Nikasema hey, Mungu ameongea naye tena kwamba amekosea, alileta nyingi zaidi. Sasa anakuja kuninyang'anya ile. Nikaanza kukemea kwa jina la Yesu. Mungu asininyang'anye huyu mtu. Akati naomba nafungua mlango, akaniambia papa, sijalala usiku. Mungu ameniambia nikuongezee dola 700. Nikasema Mungu, sasa usilete pesa tena. Sitaki tena hela. Nina nauli ya kwenda na naweza kanunua kitambaa cha nguo nikampelekea mke wangu. Nifike tu Tanzania. Leta watu sasa. Sikupewa tena hata shilingi hii. Sikupewa hata hii. Mfunga kabisa. Sasa nimeenda na mkutano. Kanisa ni kubwa. Kubwa hii mara 10 hii jengo. Wamenyanyua jengo Jumapili. Alafu kujua hamna mabati. Jua linapiga balaa. Sauti kaniambia kule madhabahuni nikihubiri, uliniomba dola 200, nikamwambia ndio. Sasa nimekupa 1700. Nipe ile nyingine baki na 200 yako. Nikamwambia Mungu hapana. Nahubiri, Mungu anataka dola yangu 1500. Nibaki na 200. Nimebishana na Mungu kwenye madhabahu. Sijawahi kubishana na Mungu na hiyo. Nikamwambia Mungu, hii ni riziki yangu. Mungu akaniambia utanipa ya kwangu. Upende? Si uliniomba 200? Niliona tu nimenyanyua ile, wako tujenge bati na mimi natoa. Nikavuta bahasha nani mfuko wangu, pa, nikaziweka hizo dola zote hapo. Nikabaki na 200 mfukoni. Huku roho inauma, sasa unaninyang'anya. Naziangalia pale, nikaona mkongo mmoja amenyanyua microphone. Anawaambia wakongo wenzake, huyu mtu ametoa sadaka nyingi na ni mgeni, angalieni asiondoke na baraka zetu, si tukaacha kutoa, huyu akabarikiwa kuliko sisi. Kwa hiyo kila mkongo hapa afanye nini? Ahakikishe anatoa. Na mimi nikawaambia nataka watu watakaotoa kuanzia 1000 dola kwenda juu. Niliona watu wananyanyuka. Nikaona watu wananyanyuka. Yeye yule jamaa alishika ile microphone akasema mimi natoa dola 200,000. Nikasema dola 200,000 huyu jamaa. Dola 200,000. Alafu Mungu mimi unanyang'anya kwangu na wakati kuna mtu ana 200 hapa dola 200,000. Kaambia Mungu hujanitendea mema. Si ungeacha hawa jamaa waendelee kutoa, mimi nibaki na hela yangu. Ikaenda hivyo, wakatoa wakatoa wakatoa. Nafikiri walipata zaidi ya dola milioni 3 milioni 4. Mimi nibaki na ngapi? Tumemaliza mkutano. Wamefanya sherehe mahali palipokuwa wameandaa vinywaji nini kila kitu watu wameandaa. Yaani sijawahi ona sherehe namna hiyo mahali popote. Sijawahi kuona zaidi ya harusi kwa ajili ya kuniaga. Yule aliyetoa dola 200 Kabeba bahasha kubwa, kashika mikrofoni, mtumishi, tumefurahia mkutano wako, kweli wewe ni mtu wa maana sana, mtu mzuri sana kwetu, jinsi ambavyo umetumika na Mungu, na sisi tunasema ukienda nyumbani umsalimie mama. Akanipa bahasha. Kunyanyua nikajua huyu jamaa amenipa vitabu. Vitabu nzito hivi ni vitabu. Kwa hiyo sikufikiri ni kuna sadaka. Nikaweka hiyo bahasha chini, nikaitupa huko. Nimebaki nalalamika, wewe Mungu umenyang'anya, unanipa vitabu, mimi nipeleke wapi vitabu? Ninajua ni vitabu kwenye bahasha. Nimeenda kwenye bedroom yangu kulala, nikaiweka hapo. Mungu akaniambia, mbona uangalie hiyo bahasha ni nini? Kwenda kufungua hivi, oh la la. Hey, ile gari nyingine unayonaga iko ile kama hiyo ya silver. Nikasema hii itakuwa ni ukumbusho. Sijawahi ona sadaka maisha yangu kama hiyo duniani. Sijawahi. First time katika maisha yangu. Zinanukia dola. Kumbe ni mimi naweza nikafunga baraka. Wewe unaweza ukafunga baraka. Kama ningeacha kumtii Mungu nikazizuia, hizi pesa nisingepata. Na mimi nataka iwe hivi. Unaenda kuingia kwenye dimension nyingine. Mungu anaweza akakutokea akakwambia, fanya kitu hichi, usiache kufanya. Fanya kile unachoweza kufanya. Fanya hata kama inakugharimu kila kitu. Fanya tu, lakini najua unaenda kuvuka, unavuka mahali ambapo haujawahi kuvuka hata siku moja. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Niwaambie ukweli, tangu hapo mimi na maisha ya chini yaliisha. Yaliisha. Sikosi tena maisha dunia hii. Hello? Mnanisikia watu wa Mungu? Kuna mahali na wewe vuka. Usianze kuangalia wengine wanatembea wamebarikiwa wakaanza kulalamika. Vusha maisha yako. Ni wewe mwenyewe umebeba maisha yako. Una mikate yako mitano na samaki wawili, usiwang'ang'anie. Sema amen. Vusha, kuna kipawa kwenye hicho ulicho nacho. Mbingu itatembea na wewe. Hebu simama pale ulipo. Nataka ujiombee, mimi sikuombee. Jiombee mwenyewe. Mwambie Mungu, naomba nipe neema na mimi nivuke mahali. Fungua mdomo wako. Fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Baba, asante. Kila mwenye kipawa chake, kila mwenye kipawa chake, kila mwenye kitu ataongezewa, kila aliye na kitu atazidishiwa, yule asiye na kitu kwa kile alichonacho atanyang'anywa. Katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye kitu ataongezewa. Neema yako ya vipawa iende ikatembee na watu hawa. Impe mtu huyu mahali pa kutawala, impe mtu huyu mahali pa kumiliki, impe mtu huyu mahali pa heshima, mpe mtu huyu mahali pa kutembea akifurahi moyoni mwake, katika jina la Yesu. Fungua kinywa na kuzungumza na Mungu. Na kama unahitaji neema ya Mungu, labda umekosea mahali fulani, njoo piga magoti hapa madhabahuni, nenda ongea na Mungu mwenyewe. Kama unasikia kuna mahali nimeacha, labda ningelikuwa tamani nimeshafanikiwa, ni mimi mwenyewe nakosea, njoo piga magoti madhabahuni, mwambie Mungu, naomba rehema, naomba unisaidie. Njoo madhabahuni, fanya haraka. Kuna vitu vingi umeacha kuvipokea. Miaka inapotea mingi, ndoto na njozi ulizonazo hazitimii. Njoo mwambie Mungu, nahitaji rehema. Piga tu magoti hapa. Kuna watu mnaziona kazi zinakuja mkononi, ghafla zimepotea. Biashara inakuja mkononi, mara imepotea. Jiulize kwa nini. Inawezekana ni wewe unafunga mbingu yako mwenyewe. Ni wewe mwenyewe umejifungia njia. Huna mchawi, huna mtu yoyote. Kakazi kadogo umeshakapata, kana kamshahara fulani, Mungu anataka kukuongezea, Mungu anataka kukubariki, mara kamepotea. Inawezekana ni wewe unafunga mbingu yako mwenyewe. Usifunge baraka zako, usizizuie baraka. Ariel, njoo hapa.
Piga magoti pale. Mimi sikuombei kitu chochote. Ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako, ongea. Ibra, namuona Mungu juu yako, njoo piga magoti hapa. Njoo piga magoti. Mushi, njoo piga magoti hapa. Namuona Mungu uliye naye. Njoo hapa, kuna kitu kitaenda kutokea. Njoo piga magoti hapa. Kuna kitu kinaenda kutokea. Njoo piga Mushi magoti hapa. Kuna watu wanavyo vipawa mno, vinazuiliwa katika ulimwengu wa roho kwa sababu kuna mtu ambaye ameshaingilia eneo lako na wewe umeanza kuongea na umeshindwa kujua nini cha kufanya na utatokea wapi. Njoo piga magoti hapa. Sio mtu anakuombea, ni wewe mwenyewe unajitamkia neno lako. Ukiibariki milango ya mtu huyu, hakuna atakayelaani milango yake. Ukiifungua, hakuna atakayeifunga. Ukimvusha bahari, hakuna atakayemrudisha tena Misri. Thank you Father. Sitamani wewe Baraka, njoo huku. Kuja hapa. Wewe ni kijana wangu nakufahamu. Njoo hapa, piga magoti hapa. Piga magoti hapa. Piga magoti tu hapa. Mke wangu njoo. Piga magoti hapa kwa ajili ya watoto wako. Kuna kitu Mungu ataenda kutenda. Inamisha tu kichwa chako mbele za Mungu. Inamisha tu kichwa chako mbele za Mungu. Sitamani ifike mwezi wa 6 uendelee kuishi katika maeneo unayoyaishi. Piga tu magoti, mwambie Mungu sasa yametosha. Neema ile ile ulionipa inaweza ikanifikisha mbali. Kipawa kile ulichonipa kinaweza kanifikisha mbali. Baadhi yenu naona watoto wenu wanaenda kufika mahali pazuri. Watoto wenu wanaenda kufika mahali pazuri. Baraka zao sio za kucheleweshwa tena. In the name of Jesus. Baba, asante kwa sababu ya walioinama mbele za madhabahu hii. Nimeruhusu kila walichokitamani kutoka kwako kikazalishwe sasa, kikatokee sasa, kiingie kwenye maeneo ya maisha ya mtu huyu, kilete majibu sasa, kilete mabadiliko, kiende kwenye kiwango kingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Simama pale ulipo, rudi kwenye kiti, utakuja kuyaona majibu haraka. Yani any time from today, chochote kinaweza umbika, chochote kinaweza umbika, chochote kuanzia saa hii, chochote kinaweza umbika. Anything can happen, anything can happen, anything can happen from today, anything. Na utamani muujiza huu utoke na wewe. Mungu akubariki. Baba, asante kwa sababu ya ibada ya leo. Neema yako ikaongezeke juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.